Yaani kwamba wewe umefanya, umesogea mahali fulani, inatakiwa tena na wewe uwe sababu ya support, kupambana kiroho na kimwili. Kuna watu wanatakiwa wavushwe kwa mtindo huo huo. Kama ulipambana kwenye ndoa, basi kuna watu wa ndoa wanatakiwa wapambaniwe. Kama ulipambana kwenye ugonjwa, kuna watu kwenye ugonjwa wanatakiwa wapambaniwe. Kiroho, kimwili, kiuchumi, muda wako, kufunga kwako, kukesha kwako, kuna watu wanatakiwa wavushe. Amen. Kama kielimu hivyo hivyo, kuna watu wanatakiwa wavushe. Kwa hiyo sasa unajikuta hii hali ya kuingia gharama haipo. Ndio hiyo watu wanataka kudeka. Issue ya kuingia gharama hii watu haipo.
Kuna mchungaji mmoja, tunaona hapa vijana,
Kama mtu atafunga, utaona kwamba mtu mwingine hawezi kufunga, mtu mwingine hawezi kutoa mfuko wake.
kuna kitu kuhusu hicho alichokisema na ushuhuda. Kuna mchungaji mmoja akiona kama vijana hawana kazi, si ndio hivyo? Anawatafutia kazi sehemu nzuri ili wasapoti huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ili yeye asiwe tu tegemezi yeye. Anawatafutia kazi nzuri ili wasapoti huduma, ili kazi ya Mungu ifanyike vizuri.
Kidogo tu alafu tutaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ufupi tu nizungumze kwamba kuna kauli ameiongea mtumishi mama hapo kwamba kuna mahali ambapo kanisa limewabeba watu au kuna mahali ambapo watu wamefikishwa na kanisa. Nia na madhumuni ya kanisa kufanya hivyo si kwamba sisi tuendelee kubaki pale pale ambapo tumefikishwa. Nia na madhumuni ya kanisa kutufikisha mahali ambapo tupo sasa hivi ni ili mimi kesho niweze kusimama mimi kama mimi, alafu mida hiyo watakuja wengine ambao wanafanana na mimi kabla sijabebwa, niwafikishe mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ndiko mahali ambapo tunatakiwa tufike. Kuna kauli ameizungumzia ya kudeka. Ile kauli ndio ambayo ni hatari zaidi na zaidi kwa kanisa, kwa sababu hata Pentateuki pale ilikuwa inafundisha pale, imetoa mpaka kama vile ni ujasiriamali fulani hivi kwenye mihula fulani, kwamba kwa vyovyote vile kanisa lazima liwe na nini, liwe na vitega uchumi. Sasa ni kwamba endapo labda wewe utakuwa unafikiria kuna kuhani, umefikiria kuna mama, umefikiria kuna Frenki, umefikiria sijui kuna Dani, ni kwamba kiukweli hapo hilo kanisa halitafanya nini? Halitaendelea. Nia na madhumuni ya sisi kufikishwa mahali hapa tulipofika ni kuona kwamba tunajimudu sisi kama sisi, lakini pia vile vile tuwe na uwezo wa kubeba wenzetu wengine ambao hawana uwezo kwa wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana mama.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alimwambia kuhani, na yeye pia ni mtumishi, yuko kule Kimara, akasema sijawahi kuona mtumishi kama wewe ambaye unalibeba kanisa na watu wenyewe. Amen. Yaani kwamba unajenga kama ni kujenga, hawachangia wafanyi. Ehe, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kafanya hivyo, kwa sababu kanisa ni watu wote. Na kwa hiyo kila mtu lazima agharimie, yani agharimie, amgharimie Yesu.
100%.
Wokovu ni bure. Wokovu ni bure. Sawa? Lakini baada kinachotakiwa hapo, kinachofuata hapo. Sawa? Mafanikio yanayofuata hapo inatakiwa gharama. Amen. Sasa kuna gharama watu wengi hawawezi. Kwa mfano kuna mahali humu ndani, nakumbuka kuna kipindi mpaka nilikuwa namwambia kuhani, huyu ukimpa tu hivi utampoteza. Kuna watu walipewa pikipiki humu ndo walipotea kabisa hivi ninavyosema. Siku wiki ya kwanza atakuja, wiki ya pili ataona kwamba zile ratiba zake wakati huu badala ya kuendelea na ruti zake wateja, aache aje kwenye kipindi huu muda anapoteza wateja. Kuna kipindi ndio mpaka mkesha unaondoka, ndio Jumapili ndio moja kwa moja ninavyosema kama hivi. Amen. Kama kuna watu pia wameweza kunani kusapotiwa, sidhani labda hii ya sasa hivi baada ya kuingia kina Nuru, Lakini hakuna mtu ambaye alikuwepo humu hajawahi kukaa kwenye ile ofisi pale. Kwa hiyo kuna watu wanafika hivyo kwamba wanadhani sasa anayetakiwa kufanya ni yule tu mwenye hichi, mimi na hivi ni vya kwangu, na ndipo hapo inapowakwamisha. Kumbe kila mmoja anatakiwa kwamba nafanyaje, yani kwamba najigongaje kwa huyu Yesu ili na mimi nisogee zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wanabakia kwenye hali fulani ya kuendelea kubaki wadogo, na kweli kwamba wanaendelea kuwa wadogo, na wakiachwa kidogo tu ndo wanaharibikiwa kabisa. Lakini hali ile ya ubinafsi ndio inayosumbua, hali ya kudeka ndio inayosumbua, hali ya kutaka wenyewe waendelee kubebwa ndio inayosumbua. Lakini ni tuangalie mfano wa Yusufu kwamba yeye Yusufu hakutaka kudeka, hakutaka kubebwa, ndugu zake walimuuza. Hatuoni hata mpaka mwisho akiwa waziri mkuu. Anawaambia nyie msisumbuke, mimi ninachojua kwamba ni Mungu alinifanyia njia. Amen. Kwa hiyo alipokuwa kwa Potifa alijua tu bado pia hii ni njia. Alipofika gerezani alijua bado hii ni njia. Na hata alipotoka hapo alienda kusimama na akawekwa mahali ambapo alikaa. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia vinakuja. Mimi pia nakumbuka kuna vitu ambavyo nilikuwa nazungumza. Nikaa nasema hivi, mimi ningekutana na mwanamume ambaye anidekeza kwamba mke wangu kama vile watumishi wengine wanavyosemaga, jamani mmemwona huyu mke wangu, jamani sijui hivi na hivi, kumbe huko ndani vinawaka moto. Wakija hapa yeye. Umesikia? Nisingekuwa leo mahali ambapo nipo. Nisingemjua huyu Mungu mahali ambapo nipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya akisimama najua kwamba ninachosimama mimi hapa ni kisu upande zote mbili. Kwa hiyo haijalishi ni nani ni nani, kaa hivi. Amen. Ilinifanya mimi, yani mimi nilisema hivi, nakumbuka kabisa nilisema hivi, sitaki kusikia cha mtumishi nani wala hata cha mume wangu, ninataka nikusikie Yesu. Nakumbuka kipindi hicho. Nataka nikusikie Yesu, nataka nikujue Yesu. Wewe unaniambiaje kuhusiana na hivi? Akaanza kunionyesha maborongoto yangu, nikaanza, unaojua Mtu mwingine angekuambia kwamba una shida hivi usingeweza. Lakini nataka uniambie na unioneshe kuna nini na nini na nini. Tena nikaanza kuambia kabisa, tena mnanichoshea mtumishi wangu. Ona hii, ona hii, ona hii. Nikaanza kuenda, alafu ikafika mahali nikaanza sasa mimi kuwa msaada. Nakumbuka siku ya kwanza tulikuwa tumekaa hapo kikao. Kuna watu walikuwa wamejaa humu kila wakati, mapepo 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 mapepo. Akauliza hivi, hawa watu na waombea, naenda mpaka kwa na waombea, wanafunguliwa, wanarudi tena kwenye uchafu, wanarudi tena kwenye nini? Nikamwambia mbona mimi kuna hivi vitu nimeelekezwa, kuna 1 2 3. Mama mmoja mpaka akasema hivi mtu anaelekezwa vitu na maandiko na namna ya kuomba na namna ya kutoka. Akasema basi hii wiki tutaingia kufanya hivi. Yaani siku hiyo tulivyoingia kufanya hayo mambo, hili kanisa liliwaka moto. Nakumbuka mapepo mpaka alisema, wewe mama, tumekaa hapa zaidi ya miaka 2000. Nani umesubutu umefanya hivi? Yaani tukikukamata tunakutafuna. Amen. Watu wakaanza kuniotea nauliwa na kufa nafanya hivi. Nikamwambia mimi sifi. Ukweli kwamba atajaribu kuniua. Amen. Lakini kwa sababu ya nini? Nilipofika nina hasira, nikasema sasa Mungu, kwa moyo wangu usingeimarishwa. Yaani kwamba Biblia inazungumza kwenye kujaribiwa kwa imani yenu ndiko kuna thamani. Kwamba Yesu anajivuniaje wewe? Amen. Kwamba okay, moyo wake ulipelekwa huku, ukarudishwa huku, ukapelekwa huku, ukarudishwa huku, alafu bado huyu mtu ameendelea kusimama na bado ni mtumishi wangu. Wakati huo shetani anasema nipe dakika 2 nitakuwa nimemgalagaza. Anashangaa bado umeendelea kusimama na Kristo anazidi kutukuzwa. Ndivyo tunavyoinuliwa utukufu hata utukufu, kwa sababu tunajaribiwa kwa moto. Amen. Na kujaribiwa kwa moto sio mchezo. Upite kwenye moto, huo ndio moto wenye sawa. Ule moto unapokuja, unapowaka kwenye moyo, huwa hatuwezi. Tunataka tuendelee kucheka na kufurahi muda wote, lakini ile safari kule mbinguni shetani hakuachiki rahisi. Amen. Kwamba ufanikiwe mbinguni, I mean ufanikiwe duniani na ufanikiwe mbinguni. Kama Yusufu tunavyoona sio mambo jepesi sana. Amen. Ibrahim mwenyewe tunaona mpaka alitoa mtoto wake. Unadhania jambo jepesi? Alipoteza familia yule baba. Amina. Kwa sababu baada ya kwamba alijaribu kumuua yule mtoto alafu ikashindikana, yule mtoto alikuwa anamuogopa babake kama ukoma. Amen. Na mtoto alienda mbio kwa mamake. Na kwa kifupi ile familia iliharibikia hapo. Haleluya. Kwa hiyo kwa mambo ya Mungu sio mambo mepesi. Ile familia iliharibikia pale. Isaka akabaki na mamake, yule baba alitafuta mahali pa kwenda. Haleluya. Kwa wale wasoma Biblia, kama unataka kusoma, unaona kwamba wakati wa Sara kufa ndipo Ibrahim alipokuja na kuomba, nimekuja sasa. Akaona ile maiti, ndio akaomba mahali pa kuzikia ile maiti. Lakini pia ndipo akamtafutia Isaya mke.
Rebeka. Alivyoleta Isaka akamchukua Rebeka akamuingiza kwenye hema ya mamake, akafarijiwa kwa habari ya kufiwa mamake. Yaani faraja yake ndio ilibakia mamake. Hiyo ndio kuonesha kwamba kulikuwa hamna familia tena. Ndipo akafarijika kwa habari ya mamake. Yaani sasa yule kijana alibakia ukiwa. Baba hamfurahii tena, hamtegemei, alishakufa. Mungu tena alikuja kurudisha ule upendo baadaye. Wakati sasa Isaka njaa imeingia, anamwambia mimi nilikula agano na babako, nikamwambia nitabariki uzao wake. Kwa hiyo ujue kwamba pale Isaka tena hakuwa anamwamini hata huyo Mungu. Kwa hiyo wewe usiende tena Misri, ila nitakubariki. Wacha washuke waende huko. Mimi nilifanya agano na babako nikampa kiapo, nitakubariki na uzao wake. Akamwambia lima hapa na atakubariki hapa. Mungu alipombariki ndipo sasa kwa mara ya kwanza Isaka anamjengea Mungu madhabahu na ndo anakuwa Mungu wake. Kwa hiyo alimchukia babake, alimchukia na Mungu wake. Hakuna mpango naye. Kwa mambo ya kimungu sio mepesi pia, kama hatujakaa rohoni ukweli kwamba tutaona magumu. Lakini kuna magumu ambayo yanakuja kwa bahati mbaya. Kuna magumu ambayo pia yanakuja kwa sababu Mungu ameruhusu yale magumu kutesti mioyo yetu, kutesti njia zetu na uthabiti wetu kwa Mungu. Amen.
6. Bwana Yesu asifiwe. Aita tuanzie sura ya kwanza wa Wafalme wa Pili. Sura ya kwanza. Aleta tutaingia sura ya pili, anaifuata sura ya tatu, ya nne mpaka pale ambapo mtatamatika. Mnapolisoma hivi kuna kitu hapa na Mungu atusaidie kitatupata, kwa sababu Gombo Maranatha sasa tunatakiwa kuwa na nguvu kubwa ya Mungu, sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mama akakizungumza hapa, akawa anasema ya kwamba kuna watumishi ambao wanakuja katika hema letu wanaombewa na bado wanashindwa kupokea malezi yale, lakini bado kuna haja kubwa ya nguvu kubwa ya Mungu ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji nguvu. Mimi leo nilikuwa naingia kwenye maombi ya kuomba nguvu. Kaambia Bwana, tunahitaji Gombo Maranatha nguvu. Tupo tupe nguvu. Yaani tusiishi tena katika hali ya mazoea. Kwa namna ambavyo umetutumia bado kuna mahala tunakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama leo unakuta kuna vitu vingi hapa vijakamilishwa. Ukiona hivyo maana kuna mahali tumepwaya. Sio unaona kuna vitu vijakamilika, maana yake hatuna nguvu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, nini hichi? Akaniambia kasoma Wafalme wa Pili yote. Nikasoma mpaka sura ya 10. Namshukuru Mungu. Bwana akinipa kibali wakati mwingine naendelea taratibu taratibu mpaka atakapomaliza. Nafikiri ina sura kama 25, 28, 25. Wafalme wa Pili yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachohitaji kikubwa ni nguvu. Nguvu sio za kimwili, ni za kiroho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, maana nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kiroho isitoke kwa mtu mmoja. Maana nguvu ya kiroho kwa mtumishi fulani, mtumishi fulani, mtumishi fulani, watu wakiwa na nguvu kubwa ya kiroho ndivyo Mungu atawatumia. Sasa hii Wafalme wa Pili imeelekeza namna ambavyo kupata hiyo nguvu kubwa ya kiroho yenyewe. Hawa watumishi wote hao unaowaona hawa, kuna namna ilifika wakajitenga. Ukimwona yule naye ajitenga, kuna muda naye ajifika akajitenga. Nimeona mimi hata kitu ambacho nikaa nimepewa nikashangaa naye mtumishi asema leo ninaomba nijitenge kidogo, hajahudhuria. Bwana asifiwe. Nguvu. Kulijua Biblia hii mwanzo mpaka Ufunuo afu una nguvu ni bure. Maana yake unatembea kwa mazoea. Inatakiwa nguvu ya kiroho uwe nayo. Mimi hata sijakutana naye, lakini nimefika nakutana naambia leo nasikia nibaki mwenyewe. Nikamwambia kuna nguvu. Tena Jumapili nikamwambia kuna nguvu haipo. Kwa hiyo inahitajika nguvu. Bwana asifiwe. Nisizungumze sana.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, nendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambia Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wakamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe Mungu, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akasema, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya akamsihi sana. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya. Na Yoramu alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yehoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Na mambo yote yaliyosalia aliyoyafanya Ahazia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujafika hapo mbele, nataka kabla sijafafanua hii, turudi kidogo kwenye Yakobo sura ya 5 hapa. Yakobo sura ya 5, tumfahamu Eliya alikuwa ni kiumbe gani? Kama alikuwa binadamu tutajua hapa kwenye Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, manake mimi na wewe leo. Lakini aliamuru moto Ukashuka ukaangamiza wale waliokuja pale waliotumwa na wale mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alikuwa na nguvu kubwa ya kiroho. Hivi mnafikiri lile tukio mfalme alikumtisha? Alijua sasa, kama mwisho wa kwanza akatuma wengine, akaona huyu mjakazi mwenyewe alivyoenda akazidi anyenyekee kwa unyenyekevu mkubwa kwa mtumishi. Na ndivyo leo tunavyotakiwa tuwe. Mtumishi ukiwa na nguvu ya kiroho utaona tu, hakuna tena dharau. Leo tunalalamika hapa, watu wanadharau, watu wanadharau, watu wanadharau. No power. Ikiwa na nguvu ya kiroho hakuna dharau. Mtu hawezi kukudharau. Anaamuru tu. Utasoma huko mbele utakuja kuona watu walivyomkebea Elisha, kama mtu madubu akaenda akamaliza kazi. Nguvu ya kiroho. Tumechoka Gombo, kuna wakati hapa tunaomba, Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hili jambo tunaomba ndani ya mwezi huu isiishe. Mwezi unapita jambo litokei. Tumepigwa. Haya mambo ilibidi sisi tukitamka tu kama Elia anatimia. Lakini kuna mambo haitimii, maana kuna namna ambavyo nguvu yetu ya kiroho imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Imeshuka, tunaonekana wa kawaida. Ipo wapi ile miaka iliyo na tunutu na madumadu? Wakati huu ukisikia mdogo anasema mama mtoto kuzungumzia hapa. Anasema Gombo kipindi hicho mtu yupo kule. Anasikia anakuja huyo. Ipo wapi ile miaka iliyo na tunutu na madumadu? Ikiwa watumishi ni wale wale, ni wale wale, inapoteaje hii? Maana kuna watu hapa hawapo kwenye majukumu yao. Hiyo madamu mwenye tabia moja na sisi, ingawa bado tupo kwenye mazoea, hatutaki kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo Mungu aliweza kumtumia Elia, nabii Elia aliweza kuamuru jeshi likateketezwa, na sio kwamba pale lilikuwa maombi. Ikiwa mimi ni nabii wa Mungu, moto ushuke na ukawalamba wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea mbele utamsikia na Elisha naye hakujiinua, ikiwa mimi Elisha, kama Mungu apendavyo, mambo yakafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Gombo tunataka tufike hapo. Tunajitofautisha vipi na makanisa ya Kipentekoste ya kimazoea? Nguvu. Mtu asione ya kawaida. Mtu aseme mbona na sisi kwetu tunaomba kama vile. Mambo yanakuwa. Elia alifanya mambo ambayo sio ya kawaida. Amin, amin. Yote naamini mimi na kazi anazozifanya na mkubwa zaidi hizo na atafanya. Bwana asifiwe. Kuna wakati Petro ikipita kivuli chake kinaponya watu. Kwani Yesu wapi aliandika hapa kivuli cha Yesu kiliponya? Alifanya na mkubwa zaidi ya zile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunatakiwa sisi leo hii tuende, tuenende, tufike hapo. Tunapoteza nguvu ya kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa tujichaji nguvu yetu ya kiroho, tujichaji. Ndio mwingine kana ngambia mtumishi wakati tunakuja piki ngambia tunapoteza nguvu, tuna maandiko kweli, tuna vitu vingi, tunakuwa tunashuhudia mtu. Kwa mfano mimi nataka ndio sisi tunataka zile shuhuda big. Umeona, tunaambia tumwombea mtu kainuka. Sasa hivi tuseme nimuombea kiwete kasimama, yani mtu alikuwa hana mguu, yani mguu umetoka, yani mtu kafufuka kweli. Zile shuhuda hana haja kumhubiria mtu injili. Mtu akiona tu hivi, Mungu gani wewe mwabudu wewe fulani? Bwana Yesu Kristo. Mimi nataka nimwabudu. Hamna haja ya kuhubiri injili. Nguvu. Mtu ambaye alikuwa haoni alafu ghafla kaona, hamna haja kumhubiria mtu injili. Yeye mwenyewe akiona yale matendo makuu ya Mungu atasema nataka nifahamu huyo Mungu, nataka nimjue anafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Elia alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi, na alipoomba kwa bidii mvua isinyeshe, kwa aliomba kwa bidii na mvua ikutokea kweli. Lakini huyu sisi kuna wakati tunaomba vitu havitokei. Kwa nini havitokei? Kwa sababu kuna mahala tumekwama. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuna vitu vinakwama hapo. Kuna watu wanachelewesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee sura ya pili hapa, nafikiri nitaeleweka. Alikuwa kwenye maombi, alikuwa mlimani, maanake alijitenga kutafuta nguvu. Na ndio maana akaweza kuamuru vitu vyote kwa kuwa alifanya jitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahala ambapo kutokana na majukumu labda ya kwetu yanaweza kweli yakatubana, lakini tupate nafasi ambayo unajijua umeitwa na Mungu, angalau jitenge kidogo.
Kae nafasi yako, utafute uso wa Mungu. Lakini ukiwekea kila siku kwenye pilika hivi, nguvu inashuka, itaporomoka. Itaporomoka tu. Jitahidi angalau utafute uso wa Mungu. Elisha huyu alikutwa mlimani, alikutwa kwenye maombi. Ndio maana alikuwa kwenye maombi. Je, wewe katika hawa adui wanakuta wewe ukiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa kote Mungu atusaidie kuweza kuvuka. Atupe huo ujasiri wa kuweza kutafuta uso wa Mungu kwa wakati sahihi, na tukiendelea na majukumu yetu na Mungu atutumie huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu waseme kama mtumishi hapa amezungumza, ukifika tu sehemu watu wajue kuna mtumishi hapa kaingia. Kwa nini? Ulipopoa kanyaga na miliki. Akikanyaga tu watu wajue mtumishi kaingia. Sio mpaka utambulisho. Unajua huyu ni mtumishi wa Mungu eh. Watu tunashuka, karibu sana bwana. Ukifika tu tunajua kuna mtumishi hapa kweli ameingia ile eneo. Vitu vyote vimetii, sio mpaka utambulishwe. Kwa wakaongozana, kufika kule mbele wakapiga maji, maji yakafunguka, wakavuka. Kumbuka huyu Elisha aliacha vitu vyake vyote, alikuwa Mungu amembarikia, unajua. Mungu alimpa vitu vingi lakini akaacha vyote. Akaenda kwa Elia. Sasa mimi na Mungu tu. Kwa alivyoacha akaenda kwa Elia. Kufika kwa Elia kule Mungu kamtumia kwa namna yake. Elia sasa kafika wakati wa yeye kutwaliwa. Alikuwa ashapata taarifa kwamba siku ya leo bwana Elia anaondoka. Kwa akamwambia omba lolote nifanye kwako. Sasa mpaka amemwambia omba lolote ni kwa namna ambavyo wali chemistry, walikaa. Kuna namna ambavyo pia alishibishwa vya Elia. Ambapo nafika kipindi watumishi wengi leo hii hatujafikia level hiyo, tunataka kujitegemea. Ingawa Bwana akikuita inawezekana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alishibishwa vya Elia, akamwambia omba lolote. Akamwambia naomba nusu ya roho yako iwe kwangu. Ile roho ya Elia ikaingia kwa Elisha. Na ndio maana leo hii tunamtumisha anapambana sana watu wasionekane yeye kila siku. Kesho aonekane fulani, aonekane fulani. Atakapomuona yule, atakapomuona mtumishi gani, amemuona mtumishi tu. Atakapomuona Frank amemuona mtumishi. Asionekane mtu mmoja siku zote. Na ndio maana waga mimi ninafurahi sana tunapokuwa Gombo, mtu unapewa, sio unapewa kirobo, mwingine anabaki nacho, kama mtu unapewa chote. Kwa hiyo mwenyewe tu ndio useme kitu fulani sina, lakini umepewa. Lengo hata ikitokea mtu amekuja mgeni akikutana pale na Msolwa, mtu Msolwa ndo mtumishi bwana, Bwana asifiwe mtumishi sana. Wewe mtumishi hapa mchungaji. Naelewa, Bwana asifiwe. Yaani mtu apokee kuanzia kwa yule mtu ambaye hata binafsi asimjue mchungaji ni nani. Atakapomuona mtu ajue, kwa maana yake ile roho pia iingie kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Elisha aliishi vizuri na Elia. Hata pale hata Elia aliondoka, ile roho yake ikaingia kwake. Sasa kuna vitu vya kujifunza hapo kutoka kwa Elisha. Cha kwanza, tukija hapa juu, Elisha anasema wakamwambia, angalia wako hapa, 16 hiyo. Hiyo sura ya pili. Wakamwambia, angalia wako hapa pamoja nasi watumishi wako 50 walio hodari, waende, twakuomba umtafute bwana wako, asiwe badala ya roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au kule kondeni moja. Akasema msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema haya, watume basi. Wakatuma wote 50, nao wakamfuata siku tatu wasimuone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende? Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Bwana asifiwe. Kwenye sehemu Elisha alipomaliza pale, akatoka kwenye uso, akarudi tena akaambia, kama roho ya Mungu wa Elia, akafunguka tena pale papo, paka maji akajiachia, akavuka. Maana ile roho ya Elia ikawa imeingia kwa Elisha, maana ile nguvu ya Mungu sasa ikawa imeingia na tenda kazi kwa Elisha. Umeona?
Ilivyotenda kazi kwa Elisha, watu wa mji ule tu wakawa wameshajua automatically kwamba ile roho ya Elia sasa imeingia kwa Elisha. Sasa kundi sasa lile linarudi tena kwa Elisha, inaendelea kumfuata. Tunaona huko mbele, ndio kipindi sasa atakapoenda Elisha watu wapo. Atakapoenda Elisha huko watu wapo. Tutakapofika huko kwenye matanga mwitu kwa mbele, kwa sababu aliendelea kumfuata. Sawa. Akaenda mpaka mji ambao ulifika kulikuwa kuna roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza. Kumbuka vinavyotembea hapa ni matendo ya Mungu makuu. Bwana asifiwe. Yaani kinachoonekana hapa ni amri za nguvu za kiroho ndo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa kuna namna ambavyo tunaperea kwenye nguvu ya kiroho, bado tupo down, tupo chini. Mimi binafsi namtukuza Mungu kwa kile ambacho anafanya. Lakini naambia Mungu hata hichi ambacho nafanya. Umeniambia amini amini yote naaminie mimi. Na kazi unazofanya bado. Kuna namna ambavyo nataka nikujue zaidi, nikujue zaidi. Elia, Elisha walikuwa binadamu sawa na sisi. Walifanya mambo makubwa. Na Mungu anaweza kufanya hata leo kwako, kwangu, kwa yule, kwa yule. Tukimwamini tu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo unasema itawezekana. Lakini inawezekana. Mungu anaweza kufanya kwako. Alipofika kwenye mji akakuta kuna watu wa mji wakamwambia Elisha, mji huu ni pazuri sana, lakini maji yamejaa kufa kufa na kuzaa mapoza. Maana kwenye maji kuna nini? Kuna madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna madhabahu kwenye maji, kuna miungu, kuna watu wanatamba. Ndio kama waseme eneo hili ni zuri sana, lakini mbona hakuna 1 2 3? Tayari kuna watu ambao ndio wanamiliki pale. Kuna watu wanatamba eneo hilo. Kisha akaomba chumvi, akanyunyiza kwenye maji yale. Tangu sasa hakukuwa tena na roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza. Ila ukifanya hivyo uganga, kuna ufunuo ambao unakuja mara moja tu. Ukishakuja kwako unatenda kazi kwa wakati huo. Ukiona hujatenda kazi kwa wakati huo ujue feki. Mungu anakufunulia kwa wakati huo huo, unafanyika, ukishafanyika unaendelea kwa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa leo wengi watu wanatumia hiyo chumvi ya upako na vitu kama hivyo, lakini sio ufunuo ambao unajirudia rudia. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu alitumia hivyo kwa wakati huo kwa Elisha. Sawa? Sawa. Akatumia kwa wakati huo chumvi akaponya yale maji. Na kuna sehemu akatumia unga akaponya msosi, watu wakala. Kwamba ule ni ufunuo ambao unatokea muda ule, lakini sio kila siku utakuwa unatumia mfumo huo huo. Kwa hiyo zile madhabahu ambazo zilikuwa katika yale maji zikaondolewa. Ile nguvu ambayo ilikuwa pale ikaondolewa. Manake nguvu ya Mungu ikaendelea kutawala. Na ndipo alipofika nabii wa Bwana, wakasema mji huu umejaa kufa kufa na kuzaa mapoza. Mimi na wewe sehemu gani ngapi tunaenda mimi na wewe, hata kuambiwa naye mtumishi hapa ataomba hapa napona nyumbani hapa mambo hayaendi hayaendi. Lakini ukifika yani ni mmoja wao. Hata nyumba tu unasema leo mimi natoka naenda kutembelea pale, naenda kutembelea nyumba hii. Kufika watu kukuona tu mtumishi kwanza kusema mtumishi heri umefika. Kuna 1 2 3 hapa haendi haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elisha alipofika tu kwenye ule mji, watu wa mji ule walifahamu, akamwendea akamwambia, mwisho siku yale maji yakatakaswa. Sawa. Yakakaa sawa. Akakwea hata huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaa, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawalalua vijana 40. Vijana wangapi? 42 dubu. Lakini leo tunasema mtumishi anatudharau bwana. Naonekana weak sina. Lakini 42 dubu wakaja wakasafisha. Hivi ashumu wale watu wa mji ule walivyoona wale dubu 42 wameenda kusafisha wale watu pale, akili yao ilikuwa ilifikiria nini? Walimtazama huyu Elisha sio mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida kwa haya matendo aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walimuona sio mtu wa kawaida, ndio maana alipoondoka kundi hili hapa. Kumbe kuna wakati mwingine matendo yanavuta watu, watajaa tu. Na ndio tunapoona watu wanajaa huko, wanataka matendo waone. Na ili umkiri watu wamjue Mungu, wanataka kuona. Ili mtu sasa atoke kwenye imani yake aje, lazima ashuhudie matendo.
Pasipo miujiza atakuja.
Hawaji. Mtu mpaka aone. Umeombea, umefanya hichi, umefanya kile, mtu umeishi, hela nimefanya hiki. Ndo anaona sasa, tukimwambia bwana fanya 1 2 3, hapo ataona anabadilika. Lakini ifika hapa anajua Yesu anaokoa, Yesu anatenda, anafanya hichi. Hao ni ambao tayari wana mwanga. Lakini kama mtu ambaye yupo kwenye imani yake, kumtoa kwenye imani yake kumleta huku, mpaka aone matendo. Akishashuhudia zile nguvu, ndo na rahisi kumswitch kutoka alipo kuja. Kwa sababu si atafuata nguvu zilipo. Akikutana na nguvu anapewa kwanza gombo, likiingia naye anabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu. Ameiona nguvu ya Mungu ikitenda kazi. Lakini mtumishi usipokuwa na hii nguvu ya Mungu ndani yako, unakuwa bure. Utakuwa unahubiri kwa hali ya mazoea siku zote. Na bado nguvu ambayo tunayo haimaanishi Gombo Maranatha hatuna nguvu, lakini bado ni ndogo. Tunapoenda, kuna sehemu moja kwenye neno la Mungu limesema unapoenda kuyakaribia mataifa, bado tunapoenda worldwide bado. Kwa kuna namna ambavyo tunahitajika bado kwenda kutafuta uso wa Mungu kwa bidii sana. Tuombe Mungu, tunahitaji kuona zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ufanye zaidi na zaidi na zaidi Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Usifanye kwa sababu ya mimi, no. Nataka Bwana hii jamii hawa wajue kwamba yupo Mungu wa Elisha, Mungu wa Elia akitenda atafanya. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yako. Kwa hiyo Elisha aliamuru tu dubu 42 chali watu mjini walifikiri vivi, wakasema sio mtu wa kawaida huyo. Na ndipo kama kuna mtu alikuwa anakuanda vale ndani, akiona nguvu ya matendo ya Mungu hawezi kuita tena mtoto. Akiona ndio rafiki atasema ukijana tunamuonaga anapita. Lakini ukihubiri utasikia tu vijana tushawazoea, ajifanya kama anahubiri hubiri hapa kubwa na watoto wetu. Sielewa. Lakini wakishaona una ile nguvu. Ukijana sio mtu wa kawaida huyo. Mama niliwe. Huyu kijana inabidi kidogo tuonane naye bwana. Lakini ukipita pita hivi hivi atasikia hapo jana siku ifana anapiga piga injili kumbe hamna lolote, wasanii tu. Kwa nini nguvu haipo?
Na uvaaji ndio kuvaa.
Mkomuona eh?
Sasa
Kwa hiyo nguvu haipo. Kwa hiyo tunahitajika tuwe na nini? Na nguvu. Ukiwa na nguvu ya Mungu hakuna kitakachoteteresha. Utakuwa vizuri. Sura ya 3 ndio wetu na tunafanyaje? Yehoshafati hiyo. Mtakuja kuisoma. Mama kidogo amefundisha hii kuhusu mfalme huyu Yehoshafati. Amefundisha sana huyu. Utaangalia kwenye nanilio kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna maji. Akasema sasa hapa tunafanyaje? Akasema hivi hakuna nabii. Yehoshafati akasema, je, hapana hapa hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shefati, alikuwa akimiminia maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na wafalme wote hao unaona watatu wakashuka wakamwendea. Kumbuka hawa ni wafalme, sio mkuu wa wilaya. Maanake kama hivi leo, maanake endapo uwezo wa Mungu ukiwa mkubwa ndani yako, usishangae wakaja watu wakubwa tu wakakuendea wakakueleza mambo yao, kuuza vitu vyao, walio na uwezo, wasio na uwezo, watu wenye hekima mbalimbali. Unajua kwa Mungu angalii, mtumishi akazungumza hapa pale ya elimu, angalii hiyo. Yeye ukiomba hekima kimungu itaingia. Kama issue ni elimu, kila kuna watu waliomba hekima tuna Mungu akawapa hekima ya kimungu. Nitamwambia kijijini kule ukienda kuna wazee hawajai kwenda darasa taira, lakini wanaenda watu wazima wenye elimu zetu, tunafika pale tunaenda kupata busara. Mtu hajaenda shule, ila na hekima. Sasa kwa Mungu si zaidi? Kwa Mungu ni zaidi. Lakini tofauti na yule ambaye darasani hajaenda, lakini watu wanaenda kupata hekima kwake. Kwa hiyo unavyoona kwa namna ambavyo walimuendea huyu, lakini unaona ipo pigwa hii vita, hizi tofauti zilivyoendelea na hizi changamoto. Ili alikuja akamwambia tengenezeni mto, mtaona maji hapa. Wakatengeneza eneo na kweli mdole aliosema yakaja maji basi, watu wakapata. Wale watu upande wa pili wakaona iko kweli imefanikiwa, watu wakatoa mpaka mtoto wa kwanza kuzuia sadaka hiyo. Kwenye ulimwengu wa giza mnaona watu wanavotoa, mpaka mtu anatoa mtoto kwake wa kwanza. Sisi kwenye ulimwengu wa nuru sio lazima tutoe damu tena ya mtoto, maana tutoe mali makubwa mno. Na sio kwamba mpaka leo siwezi kufanya, naweza nikafanya, lakini natafuta mtu ambaye amejisacrifice, mtu ambaye hatajionea huruma. Kiukweli tunajionea huruma. Sio siri, tunajionea huruma mno. Hatutaki shida. Kweli nafikiri tujionee, tukimwona mtu mmoja, mtu wa pili, tunajionea huruma. Naisikia kidogo, tunajionea huruma. Sio lazima tule kidogo tupate nini? Kujitoa mbele za Bwana, tunajionea huruma. Hili somo wakati mimi nakuja kulifundisha hapa, kungekuwa na kondoo wengine ni sawa, ili nisingelileta hapa, sababu sio lao. Hili somo ni la kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni la kwetu. Na ndio wakati mdogo akasema Mungu niseme nini? Akasema tangu asubuhi nasema nawe kwa hii habari ya hii wafalme. Na katika tazama tuliopo leo tukasema hii ni ya kwao kweli. Acha niwape hii kwa hiyo utukufu wao. Tunajihurumia sana. Huyu Elisha kufuatilia humu ndani pote, usikie Elisha alienda wapi? Alikuwa mlimani. Muda wote anatafuta uso wa Mungu mlimani. Sio yupo kwenye kijiwe anapiga story. Sio yupo wapi, yupo mlimani. Anatafuta uso wa Mungu. Na mpaka baadaye akaja akapata mtu wa kusaidizana naye. Na yule mtu wa kusaidizana naye baadaye akaita tamaa. Mfalme alipokuja kuleta sadaka yake, Elisha akaikataa ile sadaka. Akasema, Elisha, unaacha fungu hili? Mimi nalikimbilia bwana. Akimbilia fungu, kapigwa ukoma. Bwana asifiwe. Umsikilize Mungu. Anakuambia chukua usichukue. Bwana asifiwe. Na hapa fursa mkaipitia hiyo Wafalme wa Pili, itakujenga kiroho vibaya mno. Itakuinua. Wafalme wa Pili ikisoma Mungu ananiambia ina ukuu wangu mkubwa hapo.